Kinachoendelea vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Rais Putin Jumatatu ya tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2022 amesema utawala wa Kiev kwa muda mrefu umekuwa ukitumia mbinu za kigaidi. Rais Putin ameongea hayo kuhusiana na shambulio la kigaidi kwenye daraja la Crimea. Nikimnukuu, anasema ni dhahiri kwamba wachochezi, waandaaji na wahusika wa shambulio la kigaidi kwenye daraja la Crimea ni watu kutoka Ukraine. Amesema utawala wa Kiev umetumia mbinu za kigaidi kwa muda mrefu. Rais huyo amesema Jumatatu. Anasema uhalifu wa Kiev ni pamoja na mauaji ya watu wa umma, waandishi wa habari na wanasayansi wa Ukraine na Urusi. Haya ni mashambulio ya kigaidi katika miji ya Donbas ambayo yamekuwa yakiendelea kwa zaidi ya miaka 8. Hivi pia ni vitendo vya ugaidi wa nyuklia, akimaanisha mashambulio ya makombora na mizinga kwenye kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia. Rais huyo wa Urusi aliorodhesha hayo. Putin pia ameeleza kuwa tayari amefahamishwa hitimisho la kwanza la uchunguzi wa hujuma ya daraja la Crimea, na anasema takwimu za uchunguzi wa kitaalam na uchunguzi mwingine pamoja na taarifa za uendeshaji zinaonyesha kuwa mlipuko wa Oktoba 8 ni kitendo cha kigaidi, kitendo cha kigaidi kilicholenga kuharibu miundombinu muhimu ya raia wa Urusi. Kumbuka siku ya Jumamosi Oktoba 8, 2022, lori lililipuka kwenye daraja la Crimea na kuangusha sehemu mbili za barabara zinazoelekea mashariki na kisha kulipuka sehemu tofauti ya reli iliyo karibu na daraja hilo. Sasa kufuatia mashambulizi hayo, Putin ameapa atajibu vikali ikiwa Kiev itaendeleza mashambulizi ya kigaidi katika eneo la Urusi. Na anasema Urusi itajibu kwa ukali ikiwa serikali ya Kiev itaendelea na majaribio ya kufanya mashambulizi ya kigaidi katika eneo la Urusi. Nikimnukuu, anasema ikiwa majaribio yataendelea kufanywa na mashambulizi ya kigaidi katika eneo letu, majibu ya Urusi yatakuwa magumu. Kwa upeo wao yanalingana na kiwango cha vitisho vilivyoundwa kwa shirikisho la Urusi. Kwa vitendo vyake, serikali ya Kiev imejiweka sawa na mashirika kimataifa ya kigaidi, na kwa hivyo uhalifu huu hauwezi kuachwa bila kujibiwa, kiongozi huyo wa Urusi alisema. Sasa nikwambie, anaongea hayo katika mkutano wa Baraza la Usalama la Urusi uliohudhuriwa na Waziri Mkuu Mikhail Mishustin, maspika wa mabunge yote mawili Valentina Matvienko na Vyacheslav Volodin, naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama Dmitry Medvedev, mkuu wa utawala wa Rais Anton Vaino, katibu wa Baraza la Usalama Nikolai Patrushev, waziri wa mambo ya ndani Vladimir Kolokoltsev, waziri Sergei Lavrov, waziri wa ulinzi Sergei Shoigu, mkurugenzi wa huduma ya usalama wa shirikisho Alexandra Bortnikov, mkurugenzi wa huduma ya ujasusi wa kigeni Sergei Naryshkin na mwakilishi maalum wa rais wa Urusi kwa ulinzi wa mazingira, ekolojia na usafiri Sergei Ivanov. Lakini Putin pia amelalamikia juu ya hujuma katika bomba la mafuta la Nord Stream. Anasema kama unavyojua, wawakilishi wa Urusi hawaruhusiwi kuchunguza sababu za milipuko na uharibifu wa mifumo ya kimataifa ya usambazaji wa gesi inayopita chini ya bahari ya Baltic. Lakini sote tunamfahamu mnufaika mkuu wa uhalifu huu, Putin alisema hivyo. Uvujaji katika bomba hilo uligunduliwa kwenye kiunganishi cha gesi cha Nord Stream na ule wa hivi punde zaidi ulibainishwa na walinzi wa pwani wa Uswidi. Hapo awali kampuni ya Nord Stream iliripoti kwamba nyuzi tatu za mabomba ya gesi ya Nord Stream 1 na 2 ya gesi ya baharini zilipata uharibifu usio na kifani mnamo Septemba 26. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema kuwa Moscow ilikuwa na wasiwasi mkubwa juu ya taarifa hizo, na wataalamu wa tetemeko wa Uswidi baadaye walifichua kwamba milipuko miwili ilikuwa imerekodiwa kando ya mabomba ya Nord Stream mnamo Septemba 26. Shirika la nishati la Denmark pia liliripoti kwamba kiasi kikubwa cha gesi kilikuwa kimemwagika baharini. Sasa nikwambie, wakati hayo yakiendelea, Rais Volodymyr Zelensky ameomba kuhutubia katika mkutano wa G7. Kumbuka G7 ni kundi la nchi saba zenye uchumi wa juu zaidi duniani, na kundi hilo litafanya mkutano wa dharura kufuatia mashambulio kote Ukraine, na kwamba atatoa hotuba. Akiandika kwenye Twitter, alisema alizungumza na Kansela Olaf Scholz wa Ujerumani, ambayo kwa sasa inashikilia urais wa G7, na kwamba Scholz amekubali kufanya mkutano wa dharura wa kundi hilo.
ZELENSK anasema hotuba yangu imeratibiwa ambayo nitaelezea kuhusu mashambulizi ya kigaidi ya Urusi. Pia tutajadili suala la kuongeza shinikizo kwa Urusi na usaidizi katika kurejesha miundombinu iliyoharibiwa. Makombora yalitumwa na Urusi na kupiga maeneo mbalimbali ya Ukraine ikiwemo mji mkuu wa Kiev siku ya Jumatatu Oktoba 10, 2022. Msururu wa mashambulio ya makombora yaliyokumba Ukraine inaonyesha wazi kwamba Urusi inajaribu kutuangamiza duniani, Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSK alisema. Katika chapisho la Telegraph, ZELENSK anaangazia milipuko huko Kiev, Zaporizhia na Dnipro, akisema kengele ya kuashiria hali ya hatari imekuwa ikilia kote Ukraine. Kwa bahati mbaya kuna waliofariki na kujeruhiwa, anasema kabla ya kuwataka wananchi wake kusalia majumbani. Sasa nikwambie, msemaji wa jeshi la anga la Ukraine Yuri Ihnat anasema Urusi ilirusha makombora 83 na zaidi ya 43 yalishambuliwa na walinzi wa anga. Makombora hayo aliongeza ni pamoja na Kalibri, Iskander na KH-101 yaliyorushwa kutoka bahari ya Caspian na Black Sea. Lakini pia mashambulizi makubwa ya roket lilirusha jumla ya roketi 75 katika ardhi ya Ukraine. Hii imetangazwa katika channel ya Telegraph ya kamanda mkuu wa vikosi vya wanajeshi wa Ukraine Valery Zaluzhny. Nikwambie hivi, mkuu wa Chechnya Ramzan Kadyrov haishiwi vitimbwi, anasema kuwa sasa ameridhika kabisa na uendeshaji wa operesheni hiyo maalum. Nikimnukuu anasema, sasa nimeridhishwa kwa 100% na jinsi operesheni maalum ya kijeshi inavyoendeshwa, ameandika kwenye Telegram yake. Anasema tulikuonya ZELENSK kwamba Urusi bado haijaanza, acha kulalamika kama takataka, afadhali ukimbie kabla ya kupigwa. Kimbia, kimbia ZELENSK, kimbia bila kuangalia nyuma, elekea magharibi, Kadyrov alisema. Koti la babu halikosi ugoro. Imagine PUTIN kapiga tu makombora, mambo yamekuwa magumu kwa Ukraine na NATO yake. G7 watasema nini? Endelea kutufuatilia. Haya ni yaliyojiri huko katika vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official.